Ya dini. Kwa nini? Kwa sababu ili ibada ya zaka iweze kutekelezeka inahitaji rasilimali watu. Kuja kutengeneza rasilimali watu, ina maana kwamba ukitengeneza rasilimali watu kwa kupitia kiwanda hichi, utatengeneza msikiti na watu watajaa msikitini. Utaamrisha zaka, watu watatoa zaka, kwa sababu ndani ya kiwanda hichi ndiyo kunapatikana mfumo bora wa malezi ya Kiislamu ambayo yatakayomfundisha na kumlea mtoto kujua kwamba ibada ya zaka ni jambo gani, ibada ya sala ni jambo gani. Kwa maana nyingine au falsafa nyingine, ukiharibu ibada hii, ina maana umekuja kuharibu rasilimali watu. Unapokuja kuharibu rasilimali watu, utatengeneza watoto wasiokuwa na malezi bora ya kumjua Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanapokuwa hawajui thamani ya Mwenyezi Mungu na thamani ya Bwana Mtume Muhammad, utatengeneza msikiti halafu hawatokwenda msikitini. Utawaamrisha kusali, hawatosali. Utawaamrisha zaka, hawatotoa zaka, kwa sababu utakuwa umetengeneza rasilimali ya watu wa hovyo.
Sheikh, assalamu alaikum.
Ndio maana tunasema kwamba idha saluhat ziwajun saluhatil usra, ndoa itakapokuwa salama, basi na familia itaundwa na rasilimali watu walio salama.
Naam kaka. Naam. Unasema?
Wa idha ni communications, lugha za mawasiliano kati ya wewe na mke wako. Hizi lugha zinatokana na saikolojia ambayo imejengeka.